Mambo vipi? Najua nyuma ya hii kamera kuna watu wengi sana. There's a lot of people. Na hawa watu wengi wana culture tofauti tofauti, wana mawazo tofauti tofauti, wana dini tofauti tofauti. By the time na record hii video, nilikuwa najaribu kuwaza ulimwengu kwa namna ya tofauti. Kwa namna tofauti vipi? Kwamba itatokea sisi tutakufa. Yani kulikuwa na mwaka 1700, 1500, 1400, 1300, 1200 mpaka mwaka wa kwanza. Yani mpaka dunia inakuja inaanza kutengeneza mwaka mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka leo ni mwaka 2020 na mwaka 2025. Yani ni miaka mingi imepita nyuma. Ni watu wengi wamepita mpaka leo hii nipo katika eneo kama hili, baharini, beach. Sasa huenda miaka 10 au miaka 5 au miaka 20, miaka 30, huenda ili eneo ambalo mimi nimekaa leo lisiwepo. Yani huenda ili eneo lisiwepo, huenda vitu ninavyoviona leo pia visiwepo. Ila idea ambayo mimi nilikuwa nayo kichwani, au idea ambayo itakuwepo, au idea ambayo nahisi ipo na inaendelea kuwepo ni moja. Mimi nahisi binadamu wanaendelea kuwepo kila siku, sema knowledge ya kukumbuka vitu ndo tofauti. Na sababu kubwa ya kurekodi hii video, nahisi kuna mwaka mimi nitarudi tena duniani. Na huenda nikirudi duniani nisijue kwamba ni mimi, bali nikija kuiona hii video nahisi nitakumbuka kwamba huyu ndo mimi. Kwa sababu yani kila kitu ni kipya. Yani kila kitu ni kipya kwenye dunia. Kwa sababu imagine sikuwa na idea kwamba kutakuwa na bahari, sikuwa na idea kwamba kutakuwa na mchanga, ardhi, watu, yani sikuwa na hiyo idea. Sasa mambo yanaenda yakibadilika. Afu pia watu wanakufa. Yani kila siku watu wanakufa, wanazaliwa, wanakufa, wanazaliwa, wanakufa, wanazaliwa. Sasa sababu kubwa ya mimi kurekodi hii video, yani nataka nijue au nataka ni prove, je, baada ya dunia hii kuna uwezekano wa mtu akarudi akawepo tena duniani? Yaani nataka nijue baada ya leo, baada ya mimi kurekodi hii video, ni miaka mingapi itanichukua nije niikumbuke hii video. Sijui kama hicho kitu kitawezekana. Ila sasa tuchukulie mfano. Mfano mimi ni Mwafrika. Sawa. Tamaduni ya Mwafrika, ukifa unazikwa. Yaani unazikwa chini, watu wanachimba kaburi wanakuzika. Wakishakuzika maana yake wewe utaoza. Vitachipua vitu vingine vya tofauti, labda majani, matunda au nini, yani chochote kwenye lile kaburi lako. Yani itakuwa kama mbolea. Ikishakuwa kama mbolea, maana yake ni kwamba utaexist katika namna nyingine. Siongelei dini ambazo unajua duniani kuna culture tofauti tofauti. Yaani kwa mfano kuna wengine wao wanachoma moto. Wanachoma moto alafu wanatupa majivu baharini. Alafu pia kuna wengine wao Hawaziki, wanakuthrow down tu kwenye bahari, wanaenda wanakutupa, unatumbukia baharini, then viumbe vingine vinaenjoy na wewe. Ila kwa sisi wa Afrika tunazika. Ukishazikwa unaoza. Unaoza kwa sababu tayari ushakufa, kwa ni lazima uoze. Na ukishaoza vitu vingine vinatokea. Yaani utaoza, maana yake ni kwamba patatokea wadudu, umeshanielewa? Patatokea vitu vingine vya tofauti. Hasa kama vitatokea vitu vingine vya tofauti, viumbe vingine vya tofauti kupitia wewe, yani kupitia wewe vitatokea viumbe vingine vya tofauti. Kwa mfano labda wadudu, sawa? Kwa mfano labda especially wadudu. Sasa wale wadudu wataendelea kuwepo, yani ni wewe unakuja katika fomu ya aina nyingine ya tofauti. That ndio maana yake nimerekodi hivi kwamba huenda nitatokea kwa design ambayo mimi mwenyewe hata siwezi nikajua, ila nataka by that time nitakapofika nijue ni mimi au sio mimi. Kuna kitu kinaitwa deja vu, kwamba deja vu ni vitu ambavyo wewe unavipitia ambavyo unahisi ulishavipitia. Sasa by the time muda ukipita, nikija kuitazama hii video leo, hii video ambayo ni rekodi leo, je, ni kweli hicho kitu kinaweza kikahappen? Kuna watu wana idea kwamba wao wataishi milele, yaani maisha yao wao ni milele na milele na milele, na ukifuatilia idea zao unazikuta katika ulimwengu katika idea tofauti. Yaani wao hawaamini ya kwamba kuna kufa. Wao wanaamini wataendelea kuwepo leo, kesho, kesho na kesho kutwa na miaka mingine wataendelea kuwepo. Hasa kama wataendelea kuwepo, wataendelea kuwepo katika fomu gani labda? Kwa sababu hatujawahi kukutana na mtu ambaye ameshaishi mwaka 1400, 1500, 1300, 1200. Hatujawahi kukutana na huo. Lakini probably leo na wewe una idea kama ya kwangu ya kwamba kuna kufa. Na mimi mwenyewe naamini ya kwamba kabisa kuna kufa. Mtu utakufa. Na je, ukifa unaenda wapi? Na je, huko unakoenda unaenda kukutana na nani? Hatujui huko unakoenda unaenda kukutana na nani. Lakini ni kweli ya kwamba kuna maisha baada ya kifo, kuna maisha mengine yanayoendelea baada ya kifo, ndio itakuwa ndio mwisho. Mimi naamini ya kwamba kuna maisha baada ya kifo, kwa sababu ukifa utazikwa. Au hata kama kwa zile jamii ambazo wanatupa vitu baharini, yani unazikwa baharini, unatumbukizwa baharini. Sijui kwa zile jamii ambazo unachoma, kwa sababu pale unakuwa ushachoma. Ukishachomwa moto, maana yake ni kwamba there's no way product yako wewe utakuwa ni majivu. Lakini kwa wale ambao wanazikwa, maana yake ni kwamba uta exist katika form nyingine ya tofauti. Utakuwa wadudu, yani mwili wako utakuwa wadudu, ila roho yako itaenda wapi ndo hatujui, kwa sababu katika dini, kwa mfano mimi ni Mkristo, katika dini tunaamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa, baada ya kufa yeye alifufuka, lakini hatujui baada ya yeye kufa ni kitu gani ambacho kilienda kikahappen baada ya yeye kufa. Yaani kule kaburini yeye alikutana na nini? Ni kuzimu. Kule kuzimu kuna nini na nini? Hata Biblia haijaongelea hicho kitu.
Hata Qur'ani sidhani kama imeongelea hicho kitu. Sasa huenda kweli tutafufuka. Na je, tukifufuka tutajua kwamba ndo sisi ambao tumefufuka? Na tukifufuka, je, tutajua kwamba ndo mimi ambaye ninarekodi hii video leo? Ni idea ambayo hamna mtu ambaye atakuwa nayo. Sidhani hata mimi mwenyewe kama nitaweza nitakumbuka hicho kitu. Lakini kitu kikubwa ambacho najaribu kukifanya au kukitazama, kuna kitu kinaitwa deja vu. Ile deja vu ni kweli, ni kwamba kuna watu ambao walishawahi kupitia maisha ya nyuma afu wakaja tena wakaishi. Probably siku ambayo nitakuja kuitazama hii video ninaweza nikahisi ya kwamba ndo mimi, au naweza nisiwe mimi, au naweza nisirudi tena kabisa. Kwa hiyo hii video leo nairekodi, naamini kama kuna siku nitafufuka, basi nitakutana na hii video tena. Na probably unaweza pia ukajiuliza miaka ya 1200 nyuma, ili eneo ambalo nilikuwa nyuma, ili eneo lilikuwaje, unaweza usipate idea. Lakini unaweza ukapata idea miaka 2000 mingine mbele, au miaka 10 mingine mbele, au miaka 30 mingine mbele, au miaka 40 au miaka 50 mbele, au hata probably miaka 100 mbele. Sidhani kama dunia itakuwa hivi ambavyo imekuwa leo. So ili kukeep hii record mbele, embo subscribe hii video, subscribe channel, pia like hii video, afu tuone baada ya miaka 200 mbele ndo sisi ambao tutaendelea kuwepo, au watakuja viumbe wengine pia wa tofauti ambao sisi hatuwajui. Wanasema dunia inabadilika. Wanasema hapo nyuma watu walikuwa ni wakubwa, walikuwa ni magiants, lakini ni mchoro tu ambao upo, au ni mawazo tu ya mtu ambao yapo. Lakini leo hii tunaona watu ni wa tofauti, idea ni za tofauti, teknolojia ni ya tofauti, matukio ni ya tofauti. Sasa probably ukija kuitazama hii video miaka 200 mbele au miaka 100 mbele, huenda dunia itakuwa imebadilika katika aina ya tofauti. Sasa hivi by the time na record hii video, kuna tension kubwa duniani. Kuna tension kubwa duniani ya vita ya tatu ya dunia. Maana yake ni kwamba ilishapigana vita ya kwanza, ikapigana vita ya pili. Leo nairekodi hii video, kuna tension ya vita ya tatu duniani. Na by the time nairekodi hii video, kuna vita Sudani, kuna vita Kongo, ile eneo la Afrika, kuna vita Palestine, kuna vita Ukraine. Yaani kuna vita vingi sana duniani ambavyo vinaendelea by the time nairekodi hii video. Sasa huenda kweli ikatokea vita ya tatu ya dunia, au huenda isitokee. Na kama itatokea, basi hii video nitakuwa nimerekodi kabla ya vita ya tatu ya dunia kutokea. Na kama itatokea, hii video nitakuwa nimerekodi kutabiri vita ya tatu ya dunia ya kwamba itatokea. Lakini by the time nairekodi hii video hamna vita ya tatu, lakini kuna mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kuinsist au tunasema kusababisha vita ya tatu ya dunia iweze kutokea. So kitu pekee ambacho nimekuja nikagundua au nikajua au kikanipa mtazamo ni kwamba Duniani chuki haiwezi ikaisha. Yaani chuki lazima iendelee kuwepo na upendo pia ni lazima uendelee kuwepo. Kwa sababu moja, by the time na rekodi hii video, kuna vita inaendelea baina ya Ukraine na Russia, lakini pia kuna vita inaendelea baina ya Palestine na Israeli. Ile vita inaua watu, yaani inaua watu kwa mithili ya kwamba kuna mabomu yanapigwa pale, watu wananyimwa chakula. Kile kizazi kinaendelea kuwepo kuwepo na kuwepo na kuwepo, na dunia inazidi kusonga mbele. Sasa je, miaka 100 mbele Palestina itakuwaje kama sasa hivi watu wanauawa na Israeli akishirikiana na Marekani? Yaani ni chuki ambayo haina mwisho, kwa sababu ukikaa ukiangalia kwa mfano vita hiyo ya Palestina na Israeli ni vita ambayo nyuma yake ni Marekani ndo anamfacilitate Palestina. Haya, kuna vita inapigana ya Russia na Ukraine. Baada ya miaka 10 mbele, miaka 100 mbele, itakuwa ni historia ambayo historia huenda utaisoma tu kwenye vitabu, lakini mimi leo nipo naishuhudia, even though niko maeneo ya mbali, lakini naishuhudia kwenye vitu tofauti tofauti, naiona kwenye vitu tofauti tofauti. So kitu pekee ambacho nimekuja kukigundua by the time na rekodi hii video ni kwamba upendo una nguvu zaidi ya kitu kingine chochote. Na kama upendo una nguvu, chuki haijengi, kwa sababu sio haijengi tu, haina manufaa yoyote. Lakini huwezi ukaongelea upendo kwa Palestina au Kongo, huwezi ukaongelea upendo, au Sudani, huwezi ukaongelea upendo, watu watakushangaa. So unabaki katika dunia ya kwamba kila mtu ana namna yake ya kujenga maisha yake. Kuna watu hawapendi vita, kuna watu wanapenda vita. Sasa by the time na rekodi hii video, mimi naona vita haina maana, lakini kuna watu kwao vita ina maana, wanapambania ardhi yao, wanapambania mambo yao. Lakini mwisho wa siku tumezaliwa, tumekuwa, hivi vitu si tumevikuta na tutaviacha tu, tutakuwa katika maisha mengine. Anyway, by the time unaiona hii video, naamini utakuwa umesubscribe hii channel. By the time unaiona hii video, jua huu ni mwaka 2025. Leo ni tarehe 23 mwezi wa 9. Niseme tu ya kwamba upendo una nguvu, upendo ni kila kitu. Kama nitaendelea kuwepo au kama nitakufa au kama itakuwaje, lakini by the time unaiona hii video, jua tu upendo ni kitu cha msingi sana. Upendo una nguvu. Upendo una nguvu, upendo, yani upendo ndo kitu pekee ambacho kitakufanya wewe uendelee kuenjoy hii dunia. Yani kama upo kwenye hii dunia, yani wewe jaribu tu kuwa na upendo. Yani ukishakuwa na upendo, nahisi mambo mengi yatakuwa ni mepesi kwako. By the time una watch it. Sijui ni mwaka gani utakuwa unaiangalia hii video, lakini mimi napenda tu nikwambie upendo una nguvu. Yaani upendo una nguvu kuliko chuki. Alafu Alafu pia by the time una watch hii video, jua tu ya kwamba yani duniani sio matatizo peke yake, au duniani sio raha peke yake. Yani raha zitakuwepo, zitaisha, lakini pia shida zitakuwepo na zenyewe pia zitaisha vile vile. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho ni permanent. Nothing. Nothing is permanent. Or nothing is, yani kila kitu ni temporary. It's a temporary. Yani ni vitu vya muda. Upendo ni wa muda, kicheko ni cha muda, furaha ni ya muda, huzuni ni ya muda. Kila kitu ni cha muda. Sasa probably miaka 10 mbele, miaka 30 mbele, miaka 40 mbele, miaka 50 mbele, kuna mtu kama wewe labda unaweza ukaja kuiangalia hii video, ambaye najua uko nyuma ya hii kamera. Naamini kabisa hata wewe pia utakuwa umejua kwamba upendo ni kitu cha msingi, na upendo una nguvu kuliko chuki. Yaani sio dini, sio chochote, sio kile, hata yule ambaye haamini dini pia. Yaani upendo ni kitu kikubwa. Upendo una nguvu. So by the time una watch hii video, ni kuase tu ya kwamba upendo una nguvu. Upendo una nguvu. Haina haja ya kuweka chuki, haina haja ya kuwa na chuki na mtu yoyote, kwa sababu hata ukiweka chuki mwisho wa siku haikuongezei chochote, zaidi itakuwa tena kupunguzia vitu moyoni. Utakuwa una vitu moyoni ambavyo vinakuumiza, unamchukia fulani, alafu hakulipii chochote, yani hakulipii cha, yani licha ya kwamba unamchukia yule mtu, lakini haikwamishi, yani haikwamishi mipango yake yoyote au mipango yako yoyote, haikwamishi. Yani kwa vile labda unamchukia mtu, sasa yule mtu yeye ndo labda atakosa chakula, hapana. Au yule mtu yeye atakosa sehemu ya kulala, hapana. Au yule mtu yeye atakosa watu wa kuongea nao. Yaani yeye maisha yake yataendelea kuendelea kuwepo, na wewe pia maisha yako yataendelea kuwepo, kwa sababu sasa chuki yako wewe itamzuiaje yeye kufanya mambo yake? Haizuii chochote yani. Yaani wewe kumchukia mtu hakuzuii chochote kwake, wala hakizuii chochote kwako. Ila kwa upande wako wewe bado utakuwa na vikwazo, kwa sababu moyoni utakuwa una jambo ambalo umelibeba. Sawa? Na katika kulibeba ile chuki yani haikufanyi labda, yani ile chuki ambayo wewe unamchukia mtu haikufanyi wewe ukapata chakula labda, au ukapata hela, au ukapata nyumba, au ukapata magari, au ukapata meli, au ukapata, yani chuki yako wewe haina maana yoyote ile. Lakini upendo ni kwamba ina release vile vitu, yani unakuwa hauna kitu moyoni ambacho ni kizito, kitakuwa kina confuse mind yako, kitakuwa kina confuse vitu vyako, kitakuwa kina confuse kila kitu ambacho unachokipitia, kwa sababu ukishachukia mtu, ukishachukia kitu, kitakuwa kina click kwenye akili yako kila mara. Na upendo unaanza na wewe mwenyewe. Upendo unaanza na wewe mwenyewe, kwa sababu utakuwa unapenda kufanya vitu ambavyo havikuumizi. Yaani utakuwa unafanya vitu ambavyo havikuumizi, havikupi uzito moyoni. Yaani utakuwa unafanya vitu ambavyo vinakupa wewe furaha ukiwa na upendo. Na utahakikisha uwe na upendo ili uwe na furaha. Yaani ukishakuwa na upendo lazima uwe na furaha. Lakini pia hiyo haizuii wewe kuwa na furaha au kuwa na upendo watu wengine kukuchukia wewe. Yaani mtu kukuchukia wewe hai. Kwa vile wewe tu una upendo haizuii mtu kukuchukia wewe. Yaani kukuchukia ni natural. Ni hisia ambazo ziko natural.
Ni hisia ambazo huwezi kuzicontrol. Ni hisia ambazo kwa sababu huwezi ukacontrol mtu, huwezi ukacontrol mtu asikuchukie, au yani mtu kukuchukia ni kawaida tu, anakuchukia, au mtu kukupenda anaweza pia akakupenda kawaida tu, lakini nahisi upendo ni tofauti na chuki, kwa sababu chuki inaletwa na vitendo ambavyo ni vya kuumiza. So sijui ni mwaka gani utakuwa unaangalia hii video, lakini jua ya kwamba upendo una nguvu tofauti na chuki. Na by the time unaiangalia hii video, jua ya kwamba duniani kuna palishawahi kutokea au panatokea sasa hivi wasiwasi wa vita ya tatu ya dunia. Sasa huenda hiyo vita kweli itatokea, au huenda itatokea vita ya tatu afu itatokea ya nne na ya tano, lakini kwa sasa hivi sisi hapa tulipo tuna tension ya vita ya tatu ya dunia, na mataifa mengi duniani yanatengeneza silaha nzito nzito ili tu kujiprepare yenyewe kwa jambo lolote litakalotokea. Make sure you love yourself, make sure you exist.